Mumesema nitoboe, nitoboe nisitoboe? 2027 Biblia ikae na mapasta, Kurani ikae na mashehe, sisi na hawa wakora kiwanjani. Motigato henia rĩngĩ, hamtatudanganya tena na dini. Ukisema John chapter fulani, hata sisi tunafungua tunasema. Ukisema Kurani aya fulani, pia sisi tunafungua tunasoma. Mumetisha nchi, mmeifanya mali yenyu, hakuna kitu inasonga. Na ndio maana unaona wengi wetu tumeanza kuondoka, tunamfuata huyu ndugu yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wakiwa na ndugu zake akina Eugene Wamalwa, Justin Bedan Muturi, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Fred Okengo Matiang'i. Tunataka kushikana na nyinyi, haki ya Mungu, haki ya Mungu nyinyi musipotoa candidate mmoja mayaga ya nduka hora. Watoe candidate moja, si ndio? Mayaga nyinyi, wacha ninyamaze juu nitarudi kukaa hapo. Watoe candidate moja ili Kenya nzima wakisema ni Stephen Kalonzo Musyoka, Kenya nzima muende mupige kura, mufukuze wakora wote waende nyumbani. Hii serikali haiwezi kuwa ya kabila fulani. Lazima serikali yote ihudumie Wakenya wote bila kuangalia kabila, dini wala rangi. Na mukome, muachane na Uhuru Kenyatta. Ambieni watu mmefanya nini. Mimi nimeona wale wabunge wa Mombasa juzi wako huko Mombasa na rais. Kazi yao ni kucheza densi, akili wamebebewa. Wanaambiwa tutanunua feri mpya, badali waulize ngoja, kabla ununue feri mpya, hii stadium ulisema iko wapi? Badala wamwambie rais barabara zetu ni mbovu, hakuna miundo misingi, leta wafanyabiashara waekeze huko Mombasa, waweze kuweka biashara mafactory, vijana wetu wapate kazi. Badala ya kumwambia rais dawa za kulevya zimeua watoto wetu, kazi yenyu ati ni kuweka wimbo na kuanza wanaume kama mabinti kutingiza kiuno kwenye jukwaa. Simuliona TV? Wanaume wakubwa badali waongee kuhusu bei ya mafuta, wamwambie rais Wakenya wanakufa, fanya kile uwezalo uweze kupunguza hii bei. Wanamwekea wimbo ya sijui watatii. Nyinyi ndio mtatii 2027.